Lakini siku ya leo nitakuwa na utangulizi wa somo letu ambalo nafikiri litatuchukua wiki tatu, kama sio wiki tatu, wiki nne, kwa sababu ni somo muhimu katika maisha yetu ya utumishi wa Mungu katika nyumba hii. Kwa hiyo somo letu ni, kama unaweza kuandika, utumishi wetu katika nyumba ya Mungu. Utumishi wetu katika nyumba ya Mungu. Na katika nyumba ya Mungu kuna utumishi mwingi, lakini mimi nitazungumza utumishi wetu kwa njia ya kumtolea Mungu. Ndilo litakuwa somo letu kwa kipindi ambacho Mungu atatupa katika wiki hizi mbili au tatu zijazo. Kwa hiyo fungua Biblia yako katika kitabu cha Malaki mlango wa 3 kuanzia mstari wa 10. Kitabu cha Malaki ni kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia yako. Siku hizi kwa sababu kutoa kumekuwa kama kodi katika makanisa, ukianza kuzungumza kutoa basi watu wanaanza kushituka. Lakini naomba usishituke. Mungu anapenda kukubariki. Naamini tutakapofuatana pamoja na mimi utaanza kuona faida ya kumtupia Mungu kwa njia ya kumtolea Mungu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 10, Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5. Nitasoma katika jina la Yesu. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Petro, waraka wa Petro mlango, waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mungu baada ya kutuokoa hatuachi hivi hivi. Sote tunafahamu kama umeokolewa kweli, Mungu alitutoa katika giza, ametutoa katika laana, ametutoa katika magonjwa, ametutoa katika kila aina ya udhaifu ambao adui shetani alikuwa ametufunga. Ametutoa kwenye matambiko, ametutoa katika mambo mengi ambayo tulirithi kwa wazazi wetu. Yesu amekuja kutuokoa. Kwa hiyo baada ya kutuokoa, huwa hatuokoi ili twende mbinguni moja kwa moja.
Anapotuokoa anataka tuishi ili tumtumikie. Kwa hiyo tunapookoka anatuingiza, anatuweka katika ukoo huu, anatuingiza katika nyumba hii mahali kama hapa, ili kwa pamoja tumwabudu, tumtukuze, tumtumikie. Mungu anapenda tumwabudu kwanza, tumpe sifa, tumtii, tuishi maisha matakatifu, lakini kisha anataka tumtumikie. Moja ya utumishi ambao Mungu anataka tutende ndani ya nyumba yake, anataka tumtumikie kwa njia ya kumtolea. Kwa hiyo maisha yetu Mungu baada ya kuokoka, maisha yetu yote ni maisha ya kujitoa. Tupo pamoja? Ni maisha ya kujitoa. Tunaposema tunamtumikia Mungu, maana yake tumejitoa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kumtumikia, ili kazi yake, ili kazi yake izidi kuendelea, ili ufalme wake uzidi kuenea. Kwa hiyo baada ya kuokolewa, tendo kubwa ambalo Mungu anafanya kwetu ni kutufanya tumtumikie. Ametuweka katika kanisa ambalo ni nyumba yake. Tumekuwa kama mawe yaliyo hai. Tunapookoka, hatuokoki unakuwa peke yako nyumbani. Tunasema haya, umempokea Yesu, endelea uishi peke yako kule nyumbani. Tunapookolewa, Mungu anatuleta. Biblia inasema kwamba tunakuwa mawe yaliyo hai. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni jengo. Jengo hilo limejengwa kwa mawe yaliyo hai, sio yaliyokufa. Unajua kanisa ni kitu kilicho hai. Yesu ndio kiongozi. Kwa hiyo kanisa ni hai. Lakini sisi pia Biblia inasema kwamba tumejengwa. Ndio maana tumesoma katika waraka wa Petro, katika huu mlango wa kitabu cha Petro, huu mlango wa 2 mstari wa 5, anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Kwa hiyo sisi ni kama makuhani ambao tunamtolea Mungu mioyo yetu, matoleo yetu, maisha yetu, ibada yetu. Kwa hiyo tupo hapa kama nyumba, tumekuwa kama mawe hai, mawe yaliyo hai. Labda nitoe mfano, watu wanne waje simame hapa tuone mawe hai yaliyoko. Naomba watu wanne waje hapa. Mara moja twende haraka haraka. Tunaweza kushikana mikono. Haleluya. Biblia inasema huyo hapa ni jiwe lililo hai. Kwa pamoja. Hapa ni jiwe lililo hai. Hapa ni jiwe lililo hai. Na hapa ni jiwe lililo hai. Anasema sasa tumejengwa. Hili jiwe, jengo hili lililojengwa ambalo linaitwa kanisa, ambalo ni waamini, anasema katikati yake tumejengwa tuwe nyumba ya Roho. Sasa tukiwa hapa, Biblia inasema kwamba tunamtolea Mungu nini? Dhabihu takatifu. Haleluya. Kwa hiyo kama ni mawe, sio mawe yaliyokufa, ina maana Mungu anapojenga kanisa anajenga kupitia watu. Na mara nyingi tumedhani kanisa ni kuta hizi nne au hili kanisa tunalojenga, hili ni jengo. Lakini jengo halisi ambalo Mungu anajenga ni kanisa ambalo sisi sote ni mawe yaliyo hai, tumejengwa hapa. Anasema kwamba ni nyumba ya Roho Mtakatifu, mahali anapoabudiwa, mahali ambapo anatumikiwa, mahali ambapo anapewa utukufu, mahali ambapo sifa na ibada na matoleo na kila kitu tunamtolea Bwana, kwa sababu sisi ni mawe yaliyo hai. Ni mawe yaliyo hai, tumeokolewa, tumetakaswa na damu ya Yesu. Ni mawe yaliyo hai, tunamjua tuliyemwamini, tunamjua Yesu na ukuu wake na mamlaka yake na upendo wake na huruma yake. Ni mawe yaliyo hai. Hebu nyosheni mikono kwa juu kwa pamoja, kama mawe yaliyo hai. Yeye yuko katikati mahali hapa. Tunamwabudu, tunapomwabudu sifa na utukufu, anafurahi kupokea, anafurahi kutukuzwa, anafurahi kuinuliwa, kwa sababu ni Mungu pekee. Anasema tumejengwa ili tuwe nyumba ya Roho, tutoe dhabihu takatifu. Haleluya. Anasema tumtolee Mungu dhabihu takatifu.
zinazompendeza Bwana. Haleluya. Kwa hiyo basi hatuishi kuokoka. Mnaweza kurudi. Hatuishi kuokoka. Tunapokuja hapa tumejengwa, sisi ni kanisa, ni mahali ambapo tumejengwa, sisi ni jengo ambalo anasema ni hekalu takatifu, mahali ambapo Mungu anakaa. Kwa hiyo mahali hapo Mungu anaabudiwa, mahali hapo Mungu anatumikiwa. Kwa hiyo tunapokuwa katika nyumba hii ya roho, Biblia inasema kwamba tunajitoa kwake kwa hiari. Hebu sema tunajitoa kwake kwa hiari, si kwa kulazimishwa. Kwa hiyo tunajitoa kwake kwa hiari. Kwa hiyo tunapojitoa, tunajitoa kwake kwa hiari, hatujalazimishwa na hatupaswi kulazimishwa, kwa sababu tunamwabudu Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi, amefanya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, amefanya vitu vyote, anatupa vitu vyote mbalimbali katika maisha yetu, ametubariki katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunapomwendea, Biblia inasema kwamba ndani ya nyumba ya Mungu kuna utumishi mkubwa. Tunajitoa kwa hiari katika utumishi huu. Tunajitoa katika maeneo mangapi? Kuna maeneo ambayo tunatakiwa kujitoa. Eneo la kwanza ambalo tunajitoa ni muda wetu. Hebu sema muda. Muda ambao Mungu ametupa, tunajitoa, tunatoa muda wetu. Ndio maana watu wengine huko nje wanafanya mambo yao mengine, hawana nafasi katika Bwana. Wengine ndani wameokoka, hawana muda kuja kanisani, ni walegevu na wavivu, au kufanya yale ambayo muda unakuhitaji uwepo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kitu cha kwanza ambacho tunaweza kutoa muda. Muda wetu. Muda huu ungeweza kutumia kwa namna nyingine. Kama wewe ni mfanyabiashara, mimi nawashangaa wa Pentekosti wanaosema wameokoka, lakini kuna watu wengine wanaitwa Wasabato. Kuna tajiri mmoja ana duka kubwa pale mjini Iringa, sipendi kumtaja jina lake, ana biashara kubwa na maduka kama mengi mjini hapa, lakini siku ya ibada ya Jumamosi, unanipata? Nisikilize vizuri mpendwa, muda mrefu tumekuwa tukicheza kwa sababu hatuelewi Mungu anataka nini. Anataka muda wako, muda wako. Hebu sema muda. Yule mtu pale ana maduka makubwa mjini, ni mtu mwenye uwezo mkubwa, lakini siku ya Jumamosi, kwa sababu ndivyo ameambiwa, anafunga duka. Unadhani anapata hasara? Anaendelea, mimi namfahamu, anaendelea. Sijui juu ya imani yake, lakini kule kuheshimu, angalau anaheshimu muda wake, anafanya nini? Anautoa kwa Bwana. Leo hii katika makanisa watu wengine wanasema kwamba utufanyie ibada haraka haraka ya Jumapili ili tuende kufanya shughuli zingine. Tunamtumikia Mungu wa namna gani? Tunamtumikia Mungu wa namna gani? Hebu jiulize muda wako, unamtumikia Mungu wa namna gani? Jumatano hupo, Ijumaa hupo, Jumapili umechelewa, tena umechelewa sana. Tukitangaza maombi hupo, tukitangaza mafundisho hupo, tukitangaza huduma yoyote ndani ya kanisa hupo. Mwenzetu, unafanya muda upi? Unafanya kitu gani? Unamtumikia nani? Tangu umezaliwa, sijui mjini una miaka mingapi, sijui miaka yako, kila siku unakula, kila siku unavaa, kila siku unalala kwenye blanketi nzuri, kila siku unakaa kwenye nyumba, miaka yote, haleluya. Lakini katika muda ambao tumekubaliana Wakristo ni watu ambao wakikubaliana katika kile jambo wanatakiwa kufanya, kwa sababu katika kila siku ambayo tumepangiwa kuwepo hapa kukutana, Biblia inasema kwamba msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa nini kukusanyika pamoja kuna nguvu? Kuna nguvu kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa katika ile nyumba iliyofanya nini? Ile jengo tuliona sisi ni mawe yaliyo hai, anakaa mle, anakaa ndani ya ile jengo ili aweze kukaa. Sasa nikiwa peke yangu nitakuwa jengo, mimi nikija na mchungaji hapa nitakuwa jengo. Tunapokuwepo mabocha, karama na vipawa, ukuu wa Mungu, na Mungu anaweza kuwatembelea watu wanapokusanyika pamoja kwa upendo tunapomwabudu, na sauti kubwa inapokuwepo, Mungu anasikia. Mtu mwingine msiba hata ukiweko mkimbizi atasema nina msiba huko, mkimbizi wala sio ndugu yake, amepata kisingizio cha kuta kanisani. Mwingine kuna kipa imara sijui wapi, anasema nisiharibu uhusiano. Kitu gani ambacho kinagusa moyo wako? Kitu gani ambacho kinafurahisha moyo wako? Somo langu nisema kwamba utumishi katika nyumba ya Mungu. Wakati ambapo muda wetu, kwa sababu tunapokusanyika kutumia muda hapa, Mungu anaona tumetoa sadaka. Unaweza kunatuletea pesa hapa, lakini tutakutaka wewe. Mungu anakutaka wewe mzima mzima. Hebu sema, Mungu anataka mimi mzima mzima. Anakutaka wewe, sadaka zako na muda wako, huo ndio kujitoa. Ndio maana hatubarikiwi. Nimekupa mfano huyu msabato tu pamoja, anafunga duka. Nataka kusema kama wewe unafanya biashara, nataka kusema muda wa ibada, heshimu muda wa ibada, uwepo ndani ya nyumba ya Mungu. Nisikilize maneno haya, nisikilize vizuri. Uwepo katika nyumba ya Mungu kama kweli unataka kumtumikia Mungu, kama kweli umeamua kumtumikia Mungu. Labda umeamua kwamba mimi nitamtumikia Mungu kwa namna yangu, lakini hatumtumikii Mungu kwa namna yako. Utamtumikia Mungu kwa kadri ambavyo Mungu anataka umtumikie, na namna anavyotaka tumtumikie ni kama neno la Mungu linavyotaka. Kwa hiyo muda ni muhimu. Tuna muda tunataka twende kushuhudia, tuna muda tunataka kwenda kufanya kazi ya Mungu, tuna muda tunataka kufanya mkutano. Haleluya! Tutafanya saa ngapi kama watu hawapo? Sema amen. Hebu nyosha, mwambie nabarikiwa. Haleluya. Hebu sema nabarikiwa sana. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa namna gani? Inawezekana hatujamfahamu Mungu alivyotuokoa. Mungu ni moto ulao. Kakisingizio kadogo anasema basi sitakuja kanisa. Kadogo tu. Sio najivuna. Mimi tangu nilipokuwa mtoto wa Sunday school sikuwahi kushinda kipindi hata kimoja, hata wakati ambapo nilikuwa sijaokoka. Sio kwa sababu wazazi walikuwa wanalazimisha, nilikuwa napenda kwenda Sunday school. Na baada ya kuokoka sijawahi kukosa ibada yoyote, labda nimekuwa kwenye wapi, sijawahi kukosa. Hata ningekuwa wapi, hata Dar es Salaam au wapi, sijawahi kukosa, kwa sababu naelewa maana ya utumishi wangu kwa muda. Tuanzie kwenye muda, maana hapo tumeambiwa kutoa fungu la 10. Ndio tunaambiwa. Nafikiri mlikuwa mnategemea nizungumze fungu la 10 sana. Tuko pamoja. Nimeanza na muda wako kuonyesha umejitoa namna gani. Haleluya. Huwa naona watu wengine hapa hata kama amechelewa, alibanwa huko, lakini hata saa 12 anakuja kwa sababu jamani nilichelewa, anakuja. Shetani anatudanganya, ametufikisha mahali hapo. Wakati ambapo hatutii yale tuliyokubaliana, tunampendeza Mungu au hatumpendezi Mungu? Jisemeni wenyewe. Jisemeni wenyewe. Jambo lingine ambalo Mungu anataka tumtolee, anataka tumtolee Nguvu zetu. Nguvu sio fedha. Unaweza kuwa huna fedha lakini una nguvu. Biblia inasema kwamba mtampenda Bwana Mungu wako kwa akili yako, alafu kwa moyo wako, alafu kwa nini? Kwa akili zako na kwa nguvu zako. Mungu anatupa nguvu. Nguvu inaweza kuwa vifaa tulivyo navyo, yakawa magari, baskeli, pikipiki, vitu vyote vinaonyesha ashiria nguvu. Sio lazima vije hapa, lakini vinaweza kutumika katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Mwanzoni pale nilisema tunataka muda wako uwe unapatikana. Mkristo lazima awe anapatikana. Haleluya. Apatikane katika nyumba ya Mungu, apatikane mbele za Bwana. Haleluya. Hebu sema awe anapatikana. Ndio maana utafanya kazi muda mrefu lakini huoni matokeo. Unaweza ukaenda kwa makuhani na manabii mbalimbali wa kuombee, lakini kuna kanuni zimekosewa mahali fulani. Hebu sema kanuni zimekosewa. Zimekosewa mahali fulani. Kwa hiyo nguvu zako, labda wakati mwingine tunataka kufanya kazi hapa. Naona kina mama hapa mnakuwa mna zamu ya kufagia kanisa. Sijui kwa nini wanaume hawana zamu. Tupo pamoja. Lakini kina mama wana zamu ya hapa kufanya usafi. Unakuja kutoa nguvu zako. Haleluya. Nguvu zako zinaonekana katika mambo mengi. Haleluya. Katika kujitoa kwako unatumia nguvu zako mwenyewe. Hicho kitu cha pili ambacho Mungu anataka aone tunamtolea Bwana. Jambo lingine, anataka vipawa na karama zako ambazo Mungu amekujalia. Hebu sema vipawa na karama. Vipawa ni nini? Vipawa ni nini? Hatufahamu, hatufanani kwa namna ambavyo Mungu ametupa vipawa. Kila mtu Mungu amemgalia kipawa. Kipawa ni uwezesho wa kuzaliwa ambao unakutofautisha wewe na mtu mwingine. Kwa Kiingereza inaitwa talents. Wanasema mtu huyu amekuwa talented. Vile vipawa ambavyo Mungu ametupa, Mungu anataka tuvitumie kwa ajili ya utukufu wake. Kama ni kwa kuchora, kama ni kwa kupamba, unaelewa? Hivi ni vyote ambavyo tunataka kumtolea Mungu. Ni vipawa ambavyo Mungu ametujalia, tunamtolea. Bado sijaanza zaka hapa na matoleo, sijaanza. Sijaanza huko, tuna pamoja. Vipawa. Maana tunapofundishwa sema hayalete zaka fungu la 10, ndio lugha imezungumzwa huko, tuna pamoja. Sawa, lakini tuanze vitu vya msingi. Tukikosea hivi tunakuwa hatujui tunatoa kitu gani. Vipawa ambavyo Mungu ametupa vinatakiwa vitumike katika nyumba ya Mungu. Kama ni kuimba, ni kipawa ambacho Mungu amekupa. Unajua tunatofautiana sauti. Mwingine akiimba, wanaposema aimbe sauti ya pili au ya nne, anaimba ya tano au ya sita ambazo hazipo. Lakini kuna kuimba, kuna kupamba, hebu nitajie vitu vingine, vipawa ambavyo Mungu ametupa. Viko vingi katika nyumba ya Mungu. Kuna ufundi aina fulani hapa. Wakati ambapo kama tungeona mafundi wanajitoa ufundi wao kwa ajili ya kujenga, haleluya, kutusaidia kujenga, haleluya. Mwingine anajua kufyatua tofali, ni kipawa cha kufyatua tofali, inawezekana au inaweza kuwa kazi. Lakini vile vipawa Mungu anataka vitumike ndani ya nyumba ya Mungu, haleluya. Nimezungumza vipawa na karama. Karama ni vitu ambavyo ni uwezesho wa kimungu unaozidi ambao Roho Mtakatifu anatupa. Hilo nalo ni somo refu.
Lakini nilikuwa nazungumza kuhusu talents, vitu ambavyo umejaliwa navyo vinatakiwa viingie ndani ya nyumba ya Mungu. Wengine hapa mmesoma masomo fulani yanayogusa jamii, yanatakiwa yatumike ndani ya nyumba ya Mungu. Hapa hakuna ambaye hawezi kutoa kitu chochote. Inawezekana wewe unajua mambo ya fedha, vyote hivi kwa ajili ya faida ya watu wa Mungu ndani ya kanisa. Hivi vyote ni vipawa ambavyo vinatakiwa kutumika ndani ya nyumba ya Mungu. Sema amen. Kitu cha tatu, cha nne ni sadaka au mali. Nizungumze mali na fedha. Hebu sema hapo ndipo penye shida. Mali na nini? Mali na fedha. Mungu anataka tumtolee Mungu mali na fedha. Mali na fedha. Ninapozungumza mali ni nini? Mimi nina mali. Mojawapo ya mali nilizo nazo ni nyumba na mashamba. Labda mnafahamu wanakuja na gari pia. Ikiwezekana labda na magari. Hizo ni mali. Lakini fedha ni kila kitu ambacho huwa na chuma kila siku au kila mwezi. Fedha ambazo zinapatikana kwa namna moja, aidha kwa kufanya shughuli, inaweza kuwa biashara, kilimo au biashara au kilimo. Lakini wakati mwingine unatoa huduma mbalimbali. Wafanyakazi wote mnatoa huduma. Haleluya. Kwa hiyo kipato chenu kinatokana na nini? Na huduma mnayotoa. Lakini hapa tuna wafanyabiashara, tuna wakulima. Hivi vyote ukitenga mali hizo fedha zinapatikana kwa njia mbili tu, tunapotoa huduma au tunapofanya shughuli fulani, ndio tunapata fedha zile. Kwa hiyo hivi vitu vyote Mungu anataka tumtumikie. Hebu sema, Mungu anataka nimtumikie. Kwa hiyo fedha na mali, hata nyumba yako, vyote ulivyo navyo, Mungu anataka tumtumikie Bwana. Kule Amerika Kusini miaka ya nyuma kulitokea uamsho mkubwa. Watu walifundishwa kumtolea Mungu, mioyo yao ikaguswa, maana walikuja kutambua kwamba kutoa ndicho Mungu anachokitaka. Walijua, walifundishwa umuhimu wa kutoa. Walitoa, wakatoa, wakatoa. Neema ya kutoa ilikuwepo kule. Mwisho wakatoa na nyumba zao, wakaenda kanisani, wanasema tumeguswa, tunatoa hata nyumba zetu. Wale watu wakashutuka. Wale wahubiri wasema tumehubiri, tumezidisha na wale wasema tumetoa hata nyumba zetu. Basi wakaenda kuomba hekima itumike. Wakasema hizo nyumba sasa mtaendelea kukaa kwa pamoja katika nyumba hizo hizo, lakini ni nyumba za Bwana. Haleluya. Ni nyumba za nani? Ni nyumba za nani? Ni nyumba za nani? Tutakapokuwa tunataka mgeni hata kwenda guest, tutasema kwenda nyumba nyingine, nenda kule, tu pamoja, kwa sababu ni nyumba ya Bwana. Kwa hiyo mali na fedha ni mali ya Bwana. Mungu anataka tumtolee. Sema amen. Kutoa ni nini? Kutoa ni nini? Tuulize, tujibu swali hili. Kutoa ni kumrudishia Mungu kwa yale yote aliyotupa. Tunarudisha. Tunamrudishia Mungu kwa yale aliyotupa. Soma katika Zaburi 116 mstari wa 12 na 13. Kwa hiyo kutoa, tafsiri fupi kabisa ya kueleweka, Ni kumrudishia Bwana wetu aliyetuokoa jinsi alivyotubariki aliyotupa. Zaburi 116, moja, some kwa sauti, mstari wa 12 na 13. Zaburi 116 mstari wa 12 na 13.
Biblia inasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Amen. Anasema mwandishi hapa Daudi aliona mambo ambayo Mungu amemfanyia, mambo makubwa ambayo amemtolea, ameokolewa katika shida, amempigania katika vitu mbalimbali. Sasa anauliza swali katika Zaburi hii, anasema nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu ambao amenitendea? Na wewe unaweza kuwa swali kwako asubuhi ya leo, unamrudishia nini Bwana kwa ukarimu ambao amekutendea? Nimesema kwamba kutoa ni kumrudishia Bwana yale ambayo ametubariki. Daudi akasema mimi sina hata cha kutoa. Akasema nitafanya nini? Akasemaje? Nitafanya nini?
Nitakipokea kikombe cha wokovu
Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
na kulitangaza jina la Bwana.
Kwa hiyo kutoa ni kumheshimu Mungu. Jambo la pili, kutoa ni kumheshimu Mungu. Tulipokuwa tunaanza kazi ya serikali, waliniambia, sio wazazi waliniambia, ila waliniambia ni vizuri mshahara wa kwanza uwape wazazi. Na mimi nilifanya hivyo, kuwashukuru, kuonyesha shukurani. Je, ningeweza kulipa kila kitu ambacho wazazi wangu walinifanyia tangu kuzaliwa? Nani anaweza kulipa? Nani anaweza kulipa? Naona kina mama mara nyingi nakutana nao hapa, wanashughulika na vitoto vyao, hawalali usingizi, kanapopelekwa hospitalini wanagharimia. Hakuna mtu ambaye anaweza kulipa yale ambayo wazazi wake walifanya. Si kwa sababu walitoa fedha, walikusomesha, lakini walitoa maisha yao. Hebu sema walitoa maisha yao. Walitoa maisha yao. Walitoa muda, walitoa mali, walitoa nini? Maisha yao kamili walijitoa. Wamekufikisha hapo ulipo. Kwa hiyo unapokuwa umerudi nyumbani, unamrudishia baba shati kwa pamoja. Si kwamba ni maskini, lakini unaleta kidogo, kichache, unasikia? Kidogo kwa yale ambayo wamefanya kwa ajili yao. Dalili hiyo inaonyesha unamheshimu Mungu. Kwa sisi, kwa hiyo tunapotoa, ndio maana unapokuja kutoa sadaka yako hapa, unapokuja kutoa matoleo yako, uwe na akili hiyo kwamba naenda kumheshimu Mungu. Naenda kumheshimu Mungu. Si unaanza kuchambua hela hapa, tuna pamoja. Kama kweli unamheshimu, angekuwa baba yako unamheshimu, utamchambulia hela hapa? Utachambua hapa, nina hela fulani hapa. Unapochambua unasema ngoja nichague chague. Ni kwa sababu huelewi. Akili yako Mungu akusaidie uelewe Mungu ni Mungu wa kuheshimiwa. Katika kitabu cha Malaki ule mlango wa kwanza, Waisraeli walikuwa wamepoteza Maana ya kutoa, yaani walikuwa hawaelewi wanafanya nini. Kwa hiyo wakawa wanatoa kama ni kang'ombe kaliokonda kwa pamoja, au ni kilema, wanasikia, au nini kilema, au kagwada kadogo dogo, yale makambako walikuwa hawana nafasi kutoa. Mimi nafikiri tungesoma kidogo, ingaje sikuwa nimepanga mstari huo. Hebu fungua katika kitabu cha Malaki. Nataka nizungumze tutaposema tunamheshimu Mungu. Nimesema kutoa ni kumheshimu Mungu. Naona muda umeenda wala sijaanza. Malaki mlango wa kwanza. Soma mstari wa 6 na kuendelea.
Malaki sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Mnasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya?
Je, mnapotoa sadaka aliye kipofu si kibaya?
Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe? Au atakubariki nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu?
Amen. Tumeona hao walikuwa wanasema walipoteza kabisa maana ya utumishi katika nyumba ya Mungu. Hao watu walipoteza kabisa senses. Hebu sema senses, fahamu. Senses zao zilipotea. Sasa wanauliza, wanatoa kipofu, lakini ng'ombe aliyenona wanaye pamoja na kilema na mgonjwa, wanasema tunamtolea Mungu. Wao walikuwa wanasema kwamba kwa sababu tunamtolea kuhani, kwani si anakula kuhani mwenyewe, anakula mchungaji mwenyewe, sasa tufanyeje? Inamtosha hiyo. Mungu anasema kwamba watu hao hawamheshimu. Kumheshimu Mungu ni pamoja na kumtolea. Unaweza kuimba kule chumbani kwako. Jumapili tumejifunza kwamba unamsifu. Oh, nakupenda Bwana. Sasa inapokuja kwenye mfuko, hilo linakuwa tatizo. Inapokuja kumtolea Mungu, wanapotoa unatetemeka namna hiyo. Unasema wamezidi. Lengo la somo hili ni kukuondolea uchoyo, lakini zaidi ya hapo ni kukuondolea vifungo vya umaskini ambavyo vimekufunga. Tutakapokuwa tunamaliza somo hili, vifungo vya umaskini lazima vilegee na kuondoka ndani yako. Siri, mtu asipojua siri ya kutoa amepoteza kila kitu. Hata nguvu za kumwomba Mungu hawezi, hata kuchanua na kukua katika maisha yake hawezi.
Na bahati nzuri nilikuwa na mama au wazazi wangu kwa ujumla, walitufundisha kutoa tangu wadogo. Ilikuwa marufuku hata kama ni wadogo kwenda kanisani bila chochote. Kwa siku zote tulikuwa tunatoa, anatupa fedha, sadaka, twende. Nilikuwa na mama yangu wakati mahindi yamekuwa yale, wakati tunakwenda kula yale yamekuwa mazuri, kwa mahindi kama 10 mazuri yale analeta kanisani. Lakini pia niliona walikuwa wanatoa wakati ule, halikuwa kama fungu la 10, lakini nilikuwa naona magunia yanaenda kanisani. Na wakati ule hata mbolea hazikuwepo sana, lakini alikuwa anachagua yale mahindi kwa kiwanja tunaita mahindi amajebele amadurufu, yaani mahindi ambayo ukiyaona ni mahindi tu pamoja, ndio walikuwa wanachukua wanapeleka kanisani. Tuliyaona. Tuliona wazazi wetu nyumbani kwao walikuwa wanakaribisha wageni. Wageni walikuwa hawafukuzwi, kwa hiyo nyumbani palikuwa pamejaa wageni wakati wote. Tumekuwa tukiwaona wageni wakijaa nyumbani kwetu wa kila namna, hata wapita njia. Nyumbani kwetu kulikuwa kituo. Na nilipoanza maisha hapa na mama wa kwanza, tulisema tutamtumikia Mungu kwa namna gani? Tuliomba hivi, tukaandika, tukasema nyumba hii kitakuwa kituo cha watu kupata chakula na kunywa maji. Tuliweka hivyo katika nadhiri katika mioyo yetu. Sisi tulifikiri itakuwa kitu rahisi. Oh. Siku moja bosi wa nyumba yule nilikuwa nimepanga akasema, Msigwa hutajenga, mimi nikukatalie kabisa. Wanakuja wageni hawa, hiyo sukari hiyo mama kila siku nikupika. Wanakuja hawa, kilikuwa kituo cha watu wote wanaokuja, kama ni wanafunzi, kama ni nani, lakini mioyoni mwetu tulijisikia kutoa. Kwani mnaniona mimi maskini hapa? Anyoshe mkono. Vifungo viliondoka. Siku moja nilipokuwa mdogo, baba alinunua shati mbili nzuri zote. Ilikuwa Christmas. Alikuwa ananifundisha kutoa. Siku hizi ndio naelewa. Akaambia hii shati sasa zote ni za kwako. Lakini yule jirani, yule mtoto wa jirani alikuwa anavaa rubega. Mnajua rubega? Siku hizi wengine hata kusema rubega hawaelewi. Anasema hii unaoneje ukimpa huyu? Nikakaa. Anasema zote ni zako. Basi nikachukua moja nikafanya nini? Nikampa. Lakini kumbe walikuwa wanapandikiza roho ya kutoa. Walikuwa wanapandikiza roho ya kutoa. Kwa hiyo Mungu anataka tumtolee. Tumesema kutoa ni kumheshimu nani? Mungu. Asema toa kwa liwali huyo ng'ombe kipofu kama hutaadhibiwa. Unasema haya, huyu chifu amekuja kijijini au rais, ng'ombe mgonjwa mgonjwa, amesema tumetoa zawadi. Muone huyo liwali atasema nini. Kwa hiyo unapomtolea Mungu tunamheshimu. Tunamheshimu. Kutoa ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Nataka nikwambie watenda dhambi wengi na dhambi, watu ambao hawatoi kutenda dhambi ni rahisi. Huwezi kuwa mgumu katika kumtolea Mungu alafu usitende dhambi, kwa sababu kutokutoa ni asili ya uchoyo ndani yako. Hebu sema uchoyo. Unasema vitaisha. Mtu mchoyo hawezi kutoa, anasema vitaisha. Nataka nikwambie, yeyote aliyeanza Utaniambia mimi maskini. Tunaanza kutoa tukiwa katika hali ya umaskini huo huo. Haleluya. Tunaanza kumtolea Mungu tukiwa katika hali hiyo ya umaskini, lakini kwa kusudi moja, tunapoendelea kuwa waaminifu, tunapoendelea kuwa waaminifu, Mungu atauondoa uteka wake. Namalizia pointi ya mwisho kwa sababu muda, somo ni refu, muda hautoshi. Kwa hiyo tunatoa kwa kutambua kwamba vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu na vinatoka kwake. Vyote ni mali ya Mungu na vinatoka kwake. Kanuni ya msingi katika utoaji, Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Yeye ndiye anamiliki vyote vyote vyote. Ule 21 wote mnafahamu yale niliyopitia. Benki kulikuwa si haba, kulikuwa na fedha za kutosha tu, lakini afya ilikuwa, nilikuwa naelekea kwingine tu pamoja. Kwa hiyo baada ya kujua hiyo nikaona vyote havina maana tu pamoja. Kwa hiyo nilikabidhi kadi zote kwa watoto tu pamoja. Nilichukua kadi zote tukafanya nini? Ndio walikuwa wanashughulika tu pamoja. Walikuwa wanajifungulia wanapotaka kule. Kama wanataka balance ilikuwa haina tatizo, walikuwa wanajua humu ndani ziko fulani. Mimi zilikuwa haziwezi kunisaidia. Unaelewa? Nimelala pale kitandani pale, zilikuwa haziwezi nini? Haziwezi kunisaidia. Kwa sababu hata kunywa uji ilikuwa siwezi. Pamoja. Sio utani. Pale ndio unaanza kuona kwamba kumbe vitu ungesema kwamba ungeweza kutamba sema nina magari, nina nyumba, nina biashara, na vitu hivi, na vitu hivi, lakini niko pale nimepatikana tu pamoja. Nikasema chukueni. Nikachukua hii nikasema chukueni haya. Waligawana. Mdogo alichukua si benki nyingine, mwingine alichukua hii nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo, tuna pamoja. Uhai ni mali ya Bwana. Mali ni mali ya Bwana. Vitu vyote ni mali ya Bwana. Wewe na mimi ni mali ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka tumwabudu, tumtumikie. Kutoka 19 mstari wa 5. Moja somo. 19:5.
Cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5, Biblia inasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Anasema dunia yote yote. Haleluya. Anazungumza utii hapa kwa sababu vitu vyote, anasema vyote ni mali yake. Kuna mhindi moja tajiri akawa anajivunia yale ambayo anayo. Sasa akawa anamuonyesha rafiki yake. Wakapanda juu kwenye jengo lake kubwa. Akamwambia mwenzake, unaona upande huu? Asema naona. Asema naona kama viwanda vinatoa moshi. Akasema hivyo ni mali yangu.
Akasema twende upande huu. Akasema unaona mashamba yale yanamwagiliwa vitu vingi na unaona kama mashamba hivi na misitu. Akasema naona. Akasema hiyo ni mali yangu. Akamwonyesha upande mwingine kulikuwa na maduka. Akamwonyesha sema yote ni mali yangu. Kushoto ni mali ya Mungu yake, yote ni utajiri wake, kulia ni kwake, mbele na nyuma ni kwake. Sasa yule mwingine akamuuliza, na upande huu wa juu namna gani? Muhindi akainama macho kabisa. Huku juu ndiko uliko utajiri wote. Tukishatambua hayo, tutaanza kuona kwamba yale ambayo yanatupa yasikutese, yasikuhangaishe, hayo yanakusaidia uishi ili umwabudu Mungu, lakini huku ndiko tuliko kwetu. Haleluya! Kwa sababu vitu vyote, unajua mtu mwingine anaweza kuwa tajiri kwa sababu anakimbia mbio mbio tu, tuna pamoja mbio, anakimbia akimbia, wanamlipa mabilioni, tuna pamoja. Mwingine anapata utajiri, amepata, anacheza mpira. Mwingine anapigana ngumi, anapata pesa. Mwingine anaimba kama Diamond, tuna pamoja. Hana kitu kingine, hajalipa chochote. Je, ni mali yake? Siku moja ile sauti ikikauka, atakuwa hivyo alivyo. Mnaelewa ninachosema? Somo hili linatuondoa ili tusitumainie mali zisizo yakini. Yakini mnaelewa manake? Zisizo za kutegemewa. Lakini tunataka mali kwa pamoja tuwe nazo, kwa sababu Mungu anapenda kutubariki kwa namna mbalimbali. Soma mstari mwingine, Zaburi 21 24:1.
Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake, maana nimeiweka misingi yake juu ya bahari.
Inatosha. Anasema nchi, hebu soma, sema nini?
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana.
Na vyote vijazavyo, vyote vijazavyo tunavifahamu: milima, miti, bahari, ng'ombe, wanyama, misitu, chuma, sijui dhahabu, vyote ni mali ya Bwana. Zaburi 50 10:12.
50 mstari wa 12.
10:12.
10:12. Zaburi ya 50. Maana kila hayawani ni wangu,
Anasema kila hayawani ni wangu, yani wanyama hao.
na makundi juu ya milima elfu,
Anasema mang'ombe katika milima ni mali yake.
na wajua ndege wote wa milima,
Najua nini? Ndege wote wa milima.
na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
Anasema na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
Kama ningekuwa na njaa singekuambia,
Anasema kama nilikuwa na njaa singekwambia.
maana ulimwengu ni wangu, navyo vimjazavyo.
Anasema vyote ni vyake. Mungu anatoa. Kwa hiyo kanuni ya kwanza katika kumtolea Mungu ya msingi ni kwamba Mungu ni mmiliki wa vitu vyote. Tumeumbwa na yeye. Hakuna mwenye chochote. Ayubu anasema kwamba nilikuja uchi kwa pamoja. Niliumbwa nikiwa uchi. Hapa nani huwa anazaliwa ana magari, ana suruali, ana nini? Nani hapa atuonyeshe kama yupo? Katika wakajini sio mtu. Sisi tunazaliwa hatuna kitu.
Naona muda wetu haututoshi. Hili somo linataka parefu kidogo. Jumapili nitaomba tupunguze muda ili tuende tushughulikie na somo hili. Nani amebarikiwa na somo hili? Haleluya. Kwa hiyo naamini kwamba utaanza kumheshimu Mungu. Kama ulikuwa umejificha huna heshima kwa Mungu, uanze kuwa na heshima. Haleluya. Hapa humtolei mtu. Haleluya. Huku mbele nitaeleza matoleo yanafanya nini. Kwa hiyo somo letu linasema utumishi wetu katika nyumba ya Mungu. Unaweza kusimama hapo wakati mama mchungaji atakuwa naomba kwa ajili yako.